Gaiwa Lampard Electronic. Mimi binafsi
Haukuwa peke yako, ulikuwa na mimi.
Na ndugu yangu nilikuwa naye, tulikuwa kwenye Costa sisi tukielekea kwenye hamasa ya mauzo ya tiketi. Young Africans wamepita mtaani wakawafikia wananchi kwenye gari za wazi PA, kwenye Costa kwa ajili ya kuwauzia tiketi, na tiketi ziliuzika mpaka saa 6 za usiku, tiketi zimeuzwa na zikaisha. Sisi tumetangaza full house saa 6 ya usiku. Mauzo yalikuwa yanafanyika ya mkesha kabisa, mauzo ambayo yalikuwa ni full house ya kweli. Na baada ya wananchi kutangaziwa full house, uwanja umejaa, wakaridhia kuto kununua tiketi tena, wakasema wanahitaji uwanja wa shamba la bibi, basi wawekewe big screen, wawepo kati ya watu ambao na wao wanashuhudia mazuri yanayoendelea kwenye Benjamin Mkapa. Na leo mmeshuhudia viwanja vyote viwili vimejaa, Benjamin Mkapa imejaa na uwanja wa shamba la bibi umejaa. Ina maana gani? Waliokuwa shamba la bibi pia walikuwa wanahitaji tiketi za kuingia Benjamin Mkapa, lakini kwa kuwa tiketi zimeisha wakaridhia kwenda kukaa kule. Haya, kwenye timu yao walisema wamejaza hapo kwa halali. Kama walijaza kwa halali, mbona hawakupatikana hata wanne watano wa kwenda kukaa shamba la bibi? Mbona hawakupatikana? Shehe, Yanga ni timu ya wananchi na kuna kuelekea hata dimba letu tutahitaji watu sio 80,000 60,000 kama hivi viwanja, tutahitaji kama Marakana laki na.
Sawa, kwa hiyo imani ambayo mlikuwa nao kwa timu yenu mkajaza viwanja vyote viwili, performance ya timu yenu vipi? Mmelipwa kile ambacho mlikigharamikia hii leo?
Kwenye performance Young Africans sisi tulisharidhia na timu yetu baada ya kuangalia Yanga dhidi ya Augsburg, baada ya kuwaona Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs Amini na Galaxy ya South Africa. Timu yetu ilicheza mpira mkubwa katika mechi zote tatu zile za kibabe kabisa za maandalizi ya msimu, na kila mwana Yanga tayari ali appreciate kwamba timu yetu iko tayari kwa mapambano kwa msimu mpya. Lakini kwa wenzetu ni tofauti kidogo. Wenzetu timu hawakuiona, walikuwa wanasikia tu story story, na mwisho wa siku jana wameona hapa kamkumbe kamkumbe nyingi, mchezaji anaweza akawa ndo Edwin Balua kusifiwa, labda mchezaji anasifiwa pale, nimeona Awesu Awesu ni wachezaji wa level ya KMC, level ndogo yani. Wachezaji wa level ndogo ndio jana wameonekana ni wachezaji kweli. Lakini Young Africans leo tulichokuja hapa tulifuata burudani. Kilele cha wiki ya mwananchi kina mambo mengi, kina matukio mengi. Unavyoona tumefanya usafi hospitali ya Temeke. Ile ndio maana halisi ya wiki ya mwananchi. Tulivyokuwa tunaenda kutoa damu Mbagala za Kiemu, Jangwani, kukimbia jogging, kwenda pale kunywa supu. Yani ile ndio ilikuwa ishara ya siku kuu yetu. Tunaenda kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Hili swala la dakika 90 kwa sababu timu yetu tulikuwa tushaiona, sisi tulikuwa tunataka tu ligi ianze, tumnyuke nyuke mtu, tumzabue zabue mtu. Na nikwambie tu kwamba kwa raha tulizonazo sisi hatuna mashaka. Tiketi TFF waseme kesho Jumatatu asubuhi ziko mtandaoni, waone wanayanga watakavyozishambulia, kwa sababu wanayanga sasa hivi washagundua zikitangazwa tu tiketi hakuna kulemba, ni kuzinunua kwenda Benjamin Mkapa, ziishe haraka. Kwa hiyo TFF watangaze kesho Jumatatu asubuhi tiketi ziko kwenye mtandao, watuambie bei gani. Wananchi hatuna mbambamba, midola imekaa mfukoni nasubiri kununua tiketi.
Sawa, kuna mwanasimba mmoja nimezungumza naye amesema kwamba ameiona timu yake jana na leo ameiona timu yenu. Kama timu ndio hii, bora na tarehe 8 msiende uwanjani.
Dunduka aliongea maneno hayo. Mimi naamini madunduka wengi waliona Yanga na Augsburg, yani Yanga na wazungu waliona. Ile Yanga iliyocheza na wazungu waliona. Yanga iliyocheza na Kaizer waliona. Hii Yanga leo unawekewa Dennis Nkane Wandakidi fullback ya kulia, unawekewa Max Nzengeli fullback, yani wala usipate tabu. Sio shida zetu. Karibuni kwa Mkapa. Na sisi tunachohitaji labda nipeleke maombi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haswa kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila.
Albert Chalamila.
Anajua football vizuri na anajua soka vizuri. Madunduko kwa namna ambavyo wamedanganywa, kama watakuja kuleta timu tarehe 8, basi hapa ambulance ziwe nyingi.
Kwamba wamedanganywa?
Yaani kwa namna ambavyo wanadanganywa kwenye timu yao, kama wataleta timu kweli tarehe 8, basi maandalizi yasiwe kwenye kuleta askari wengi, maandalizi yaletwe kwenye madaktari, yani paletwe ambulance za kutosha hapa, na wale mabwana sehemu watakaokuwa wamekaa paongezwe ulinzi, kwa maana ya kwamba wanaweza wakaja wakang'oa viti. Sisi hatuna huruma sasa hivi, hatuna, kwa sababu tushaukataa, yani ujirani, ujamaa tu.
Hatuna sisi ujamaa na mtu. Yaani sasa hivi ni roho mbaya, ugaidi, ukatili. Ndio maana walivyokuja na vikauli vyao vile wana kauli yao?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwebwe.
Mudaha.
Ubaya ubwebwe.
Mudaha. Eh? Ubaya bwela haya, mudaha. Mudaha. Mna uwezo huo ubaya wenyewe?
Kodi hiyo.
So yani lazima wewe si uone si ndio wenye uzalamu wetu sasa. Tunakuuliza mudaha, una uweza? Una uweza huo ubaya wenyewe? Sio unatangaza ubaya alafu timu yako golikipa una. Maanake una Manula, una Ayubu Black Lady, unamdakisha nani?
Kamari.
Golikipa mpya Kamara anaitwa.
Yule ambaye anabeti, golikipa anabeti. Yule anabeti. Kazi yake yeye kuitabiria timu yake inafungua ngapi kila mwaka. Huko alikotoka kafukuzwa kwa sababu anacheza sana kamari, yani kubeti kwamba timu yake inafungua 7 kitu cha kawaida mno. Hapo golini anakaa mwenyewe.
Rafiki yenu Mzaramo anasema kwamba duniani hakujawahi kuwa na kiungo kama Debora Fernandes.
Na mimi nasema duniani hakuna mtu ambaye atapungua kilo kwa haraka kama yeye. Yaani kama kuna binadamu atapunguzwa kilo, unaona Mzaramo alikuwa onekani kwenye uso wa kamera tangu ligi imemalizika, alitafuta sehemu akawa anakula sana maparachichi, akaongeza mafuta. Sasa ligi inataka kuanza, huwezi amini kilo alizonazo leo Mzaramo, mkampime tarehe 8 baada ya mechi mkimpima, wallahi kilo zimepungua. Tarehe 8 si hatuna ujamaa, ni ujamaa shari. Tunataka hapa sisi tarehe 8, si walisema Max Nzengeli hawezi kucheza timu moja na Chama na Aziz Ki, akawepo Dube na Baleke. Kipo kikosi ambacho yani Max yumo, Dube yumo, Azizi yumo, Pacome Zouzoua yumo na Mpumelelo yumo pale mbele na Chama yumo. Inakuwaje kuwaje? Niulizeni mimi. Au mnataka kujua sasa hivi inakuwaje kuwaje? Fullback ya kulia anacheza Max Nzengeli. Yumo yumo. Nini unashangaa kwani hujamuona akicheza namba 2 leo kacheza namba ngapi hapa mpaka mpira unaisha? Si alikuwa anacheza kama yao yao kwa Seotola. Fullback ya kulia anakula Max Nzengeli. Kushoto anakula Shadrack Boka. 4 na 5 anacheza Ibrahim Bacca na kamanda mwenyewe Khalid Aucho. Anacheza ndani, Aucho za ndani na bosi mtafu. Sasa kwani mpaka uweke mabeki kwanza wana nani mpaka wakabe sana? Unaweka hapo Khalid Aucho. Halafu unasogea juu. Pale ndani kuna kuwa na Duke Abuya, kuna muda asili haya basi. Pacome Zouzoua, Max anakuwa na Clatous Chota Chama na Stefano Aziz Ki, alafu juu anacheza Baleke na Prince Mpumelelo Dube. Wote wamo. Yaani hapo ugaidi ugaidi, ukatili ukatili.
Turudi tena kwa Bugatti.
Mimi msiombe nikakabidhiwa hii timu. Mimi nikakabidhiwa hii timu. Yaani makolo kama sijafunga 20 30 zinawahusu.
Bugatti amerejea bwana kwenye utambulisho leo hii wa wachezaji. Kitu gani ambacho kimekukosha zaidi?
Cha kwanza kimenikosha namna ambavyo ametambulisha wachezaji. Unajua El Bugatti anapoongea kuna sauti ya mamlaka, hakuna sauti ya kubanabana pua. Umri alionao Bugatti, alafu punch iko namna ile. Kafikiria wale wasemaji wakidunduka ambao visauti vyao vinakuwa kama yani kama amebana pua hivi. Manake semaji la Makolo liko kama linabana pua hivi. Akaangalie punch.